Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wekundu wa Msimbazi Simba, pia nampa cheo ni mdogo wake na afisa habari wa Simba Sport Club Muktari. Kwema?
Kwema bwana ndugu yangu.
Mungu asaidie.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mapumziko naona tunazidi kunawiri, nazidi kufurahi, nazidi kuenjoy na dunia inavyozidi kwenda huko.
Naona mmetulia sasa hivi mnasubiria burudani.
Sasa hivi tunasubiri tu burudani hapa. Sasa hivi kuna burudani tu za magari. Unajua sasa hivi tunachamba mdomoni, tunachamba tena mguuni. Tunasubiri likizo kiisha, tunarudi mguuni.
Mnao tena mguuni.
Yeah.
Tuanzie hapa, mimi nataka tuzungumuze kwenye engo ambayo ya mzabuni wa jezi wa Simba Sport Club. Kuna ahadi alizoahidi na hizo ahadi mpaka sasa hivi asilimia zaidi ya 60 watu wanasema kashazitimiza, ikiwemo kumleta mchezaji tunamuona pale Luemba, is the same pia vile kwa basi ambao picha zinatambaa mtandaoni, ni basi ambalo inasemekana kuwa ni mzabuni wa jezi wa Simba Sport Club tayari limeshatimiza. Watu wakataka kwenda mbali zaidi, kama ameweza kutimiza hizi ahadi mbili, pengine ile ahadi ambayo alisema kila mwisho wa msimu atamleta mchezaji pendwa wa mashabiki wa Simba Sport Club ina asilimia zaidi ya 80 kutimizwa. Na wewe mchezaji wako pendwa mpaka sasa hivi yuko kwenye vilabu vingine, unatamani Jayrutty atie fedha amchomoe, maana yake mna rumu hiyo.
Ya rumu hiyo ipo. Kwanza nikiwa kama shabiki wa Simba Sport Club au nikizungumzia mashabiki wenzangu, Jayrutty tumlinde.
Alindwe.
Jayrutty alindwe. Anachokifanya ni kikubwa. Kwani wamepita watu wangapi? Madhabuli wangapi wamepita pale Simba?
Hajafanya kama hicho.
Hawajafanya kama anachofanya huyu mwanaume. Huyu mwanaume kazamiria kuipeleka Simba worldwide. Nimeeleweka hapo?
Yani
Yes. Kwa sababu leo hii ukizungumzia vichache tu, kuna wachezaji hapa juzi wamepewa magari. Huyo huyo mtu mmoja Jayrutty, eh? Jayrutty kashusha basi ambalo wanatumia Barcelona, wanatumia sijui Real Madrid, wanatumia timu zote kubwa. Leo hii sisi Simba Sport Club tuna hilo basi.
Zinatumia.
Huyo mtu kwa nini tusimlinde? Kwa nini tusimwekee ulinzi wa hali ya juu? Anachokifanya ni kikubwa na natumai ataendelea kufanya makubwa, kwa sababu kama anafanya haya na hayo mengine, kwa sisi wana Simba tusifike kipindi tukamkatisha tamaa au tukamwataki. So unaelewa? Hiyo kwanza mtu wote atakuwa anamwataki Jayrutty, tunatakiwa tumpime akili yake.
Atakuwa na mwataki.
Anamwataki Jayrutty, tumpime akili yake. Yuko sawa sawa kweli?
Kiakili.
Lazima tupimane tu yani. Yaani hiyo yani ndio alikuwa nikae vizuri. Yaani mtu anamwataki Jayrutty kivyo vyote vile, tunatakiwa tumpime akili. Yuko sawa sawa. Leo hii ukizungumzia basi la Eliza, ni basi ambalo sijui tusemaje, lina kila kitu. Lile mchezaji akitoka hapa kwenda Singida haumii mgongo, hachoki. Ile pale inaitwa ndege ya chini, mwanaume katuletea. Lile basi ni bajeti za timu hizi ndogo ndogo za hapa Tanzania.
Chenchi na
Huyo mwanaume chenji kibaki unanunua sio vigari vyetu hivi hapa kutoka Singida mpaka huku. Leo hii unaenda kumbeza Jayrutty.
Magari yo.
Amna, kwa kweli atakuwa tuanze kupimana akili sisi mashabiki. Haki ya mama. Lazima tupimane tu akili.
Mashabiki wa Simba.
Lazima tupimane akili kwa sababu alichokifanya Jayrutty ni mfano. Ndio maana watu wengine sasa hivi wanaumia. Wengine wanakwambia basi lile used, mwingine hivi. Kwa sababu kabla hajafika walikuwa wanadai kwamba Jayrutty hawezi kuleta. Nadhani ulikuwa unazisikia hizo. Walikuwa wanasema Jayrutty hawezi kufanya ahadi ya aina yoyote aliyoiahidi. Lakini sasa mwanaume akasema relax, kamleta Ruemba. Si unaelewa mchezaji wake kamleta Ruemba, na Ruemba ana perform vizuri kabisa. Hajaishia hapo, kawapa na magari. Riba Segwe ana gari, Ruemba na gari, nani Ismail ana gari, Tuli ana gari. Huyo ni nani?
Ni Jayrutty.
Jayrutty. Si unaelewa? Hajaishia hapo, akasema subirini. Katuletea Eliza. Sasa huyo limetua. Sasa hivi wanahangaika wao, watu hatuongei. Sasa hivi tunasubiri tu kubandika zetu zo picha tu. Hapa kuna picha Chama, tuna picha Of course, kaka ile tutaliweka kwa kule nyuma ya gari kule.
Hivi ile goli litakuwepo lile?
Kwa sababu kule ni papana, tunaweka pale goli la Kratos Chota cha hatari sana, futi 898 mwanaume alipaa.
Ile goli mtu anabembea.
Yule ukikaa kwa haraka kuweza yule ni mzee au kijana. Tumlinde Jayrutty.
Alindwe Jayrutty.
Jayrutty tumlinde. Mtu yoyote anolibeza gari letu, muulize, je, yeye analo?
Hilo gari?
Yaani hapo tushiri, we unalo? Sisi huyu mdhabuli wa jezi kaweza kuleta gari. Si unaelewa? Hapa sasa hivi nasubiri tu hapa kuna tetesi tetesi anaweza akaleta ndege.
Ndege. Watu si watakimbia kabisa.
Hii Simba hii ndio maana kwambaje tunaenda worldwide. Tumeanza na basi. Ile basi kuna nani ambayo analo?
Zaidi ya nyie na Azam tu.
Sisi na Azam tu. Sasa la sisi tunataka likamzidi hata Azam. Akia mama za ndani hizo.
Ile 14 hii 21.
Nakwambiaje? Basi sisi na kila kitu. Kila kitu. Sio choo, sio kula, sio wahudumu, sio sehemu yaani unaweza kulala hivi. Fa mchezo nini?
Ukasinzia kabisa.
Nakwambiaje? Lile ndo basi ambalo ukizungumzia hapa Kitanzania hata Kenya yenyewe hawana. Sasa uogopi?
Lazima watu waogope maneno ya mengi.
Ndio maana kwamba mtu ukimwona anaizungumzia basi yetu kwa ubaya, muulize wewe unalo?
Hii Jayrutty kama anawachonganisha hivi mabosi wa timu zingine.
Hapana, hapana. Hapana. Sisi tunafanya wao waige. Kaka, sisi tumeanza sisi kufanya mambo. Kila kitu unachoona kinaanzishwa, wameanzisha Simba afu wao wanakuja wanaiga.
Wanafuata.
Simba Day ameanzisha nani? Wakaja wakaiga wao. Kwa sisi ni watu ambao tunaanzisha, tunaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Wao wana uwanja wao kwenye laptop. Mao wataka tuje huko. Wana uwanja kwenye laptop, uwanja wa AI, Sijui ila jamani wale watu.
Ila utaweza ukakamilika ule.
Mwaka gani? Lini?
Kuna miezi 14 mpaka 22.
Juzi. Nahisi mwenyewe ulikuwepo siku ile, siku ya kikao ukuwepo. Alikaa na kanzu yake kama hivi. Kesho tunaanza ujenzi. Mpaka sasa hivi kuna vyuma pale umeviona? Kuna lori umeliona pale? Pale sasa hivi kuna dampo lipo, kuna kuelekeza kwa sababu nishafika. Kuna dampo. Hapo mwanzo mwanzo ukiingia hapa kuna kijiwe cha kahawa cha wale wazee na lile bango na lile bango la uwanja pale limewekwa.
Wametulia.
Sawa, wazee sasa hivi wanakiingia juu lile bango. Ukija huku kuna parking za magari. Pale kupaki gari 2000 kaka.
Ah, kumbe ushawahi kupaki pale.
Kaka, mimi nimepaki juzi. Kwa sababu mimi si mishe zangu town, kupaki pale gari 2000.
Unawachangia?
Sasa wale hawawezi kujenga ule uwanja. Inakupa hii clean and free election, hawawezi.
Hawezi. Yeah.
Kaka, usichukulie poa. Hivi vitu vinahitaji consistency. Nimesemaje hapo?
Consist.
Consistency hivi vitu.
Kibritish hicho.
Of course. Unajua sasa hivi unajua sio watu wa Simba tunazungumza sana Kiingereza kwa sababu sio Eliza, So Tata Eliza,
Kumbe kuna tata.
Kuna watu wa school bus huko. Mchezaji akitoka hapa na Mwanza mgongo unauma, ndio maana anapanda ndege ndugu yangu. Sisi tumemaliza hayo mambo.
Sasa hivi
Tukipanda ndege ni tumesema tu luxury, tumeamua tupande luxury tu ile. Lakini sasa hivi trip town, trip mkoa, tutapanda zetu Eliza.
watu waione bana.
Kaka, sisi tuna gari kaka.
Ya mnyama ile inakatiza.
Kaka, lile gari yani sasa hivi linabandikwa sticker na tutalizindua. Sisi hatuna jambo dogo kaka. Si limekuja wanali attack. Likimaliza kupigwa stika zake. Chama kakaa pale sehemu nzuri, Ribasego akakaa pale. Si unaelewa? Ismail Tule akakaa pale. Kibabage akakaa pale. Hilo gari nakwambia litakuwa na stika hilo. Hilo gari.
Kama Real Madrid kila mchezaji stika iko pale.
Asante. Asante. Wewe mtu wa maana wewe, mtu wa maana. Unajua ukisema Real Madrid unanifurahisha kidogo. Unajua? Nikajua nasema Tata. Sema wale watakuwa wafanye jambo. Akia mama wabadilishe ule mwenendo, wabadilishe ule mwenendo.
Wabadilishe. Naona siku hizi kama walitumia hivi.
Wanachanganikiwa. Ndio maana kuna neno moja unasema kuchonganisha, wanachanganikiwa, waamini macho yao. Sisi tumeanza, wao waje kuiga.
Kama wanaweza.
Kama wanaweza wampate kweli mwanaume anakula akashiba akafanya yale. Kaka, Jayrutty tumlinde, Jayrutty alindwe, Jayrutty ana kitu anaweza kuifikisha Simba sehemu pale.
Hivi kwa dalili hizi kweli kuna kipingamizi kwa Fei kutua Simba Sport Club kama watu wameweza kutoa fedha kuileta Eliza hapa, kutoa B moja kwa Fei, si kwa Jayrutty na nyie mchezaji ambaye mnampenda sana, ni mchezaji pendwa kwa Simba Sport Club. Hii kwa Fei inawezekana hii?
Sio kwa Feisal tu kaka. Hata akitaka Mayele sisi tutamleta.
Atue.
Nisikilize kwa makini. Hata tukimtaka Mayele, kama pale kuna nafasi ya Mayele, sisi Simba tunaweza tukamleta kaka.
Umeiona price yake Mayele?
Yeye Mayele si amesema anataka kwenda kuchezea huko Ulaya, si wapi, si wapi. Nakwambiaje kwa Simba hii? Kaka, Eliza shingapi? Mbona kama unataka kunichanganya?
Fedha ndefu.
Yeye Mayele na Eliza yupi mwenye thamani?
Kumlipa kwa mwaka yule.
Nasemaje? Kila kitu kina service tu ya Eliza, usichukulie mchezo kaka. Service tu ya Eliza ni mishahara ya wachezaji pale, kina Okelo anaweza kashangaa kala zake, yani service ya Eliza, mshahara wa watu wakala pale.
Wakala ile.
Nisikize vizuri kaka, Eliza ni binadamu anayotembea. Yule ni kama figo likifeli tu shughuli kaka. Nisikilize kwa makini. Yoyote yoyote tunamtaka sisi Simba, sio Fei, sio nani.
Anatu.
Sio unaelewa? Anatua Simba Sport Club. Subiri dirisha ile hapa linafunguliwa. Mambo mengi utayaona kaka.
Kwa hiyo kuna watu watalia hapa.
Kuna watu watalia kaka. Kuna watu watalia. Yaani hapa nataka nigeukie kamera vizuri. Kuna watu watalia kaka. Kuna mambo mazuri yatakuja kaka. Sitaki kutoa code kwa sababu nakaba.
Kodi umezificha.
Nimezificha, nimeziweka sehemu nzuri kaka. Kuna lolote linaweza likatokea hapa kati. Sisi Simba tukiamua tumeamua kaka.
Kwa hiyo safari hii Simba bana, unaniogopesha.
Na nitakuogopesha sana tu kaka. Yaani nitakuogopesha sana zaidi ya sana kaka. Si unaelewa?
Elewa vizuri.
Simba sasa hivi, Simba ya moto, Simba ya fire, Simba ya Simba hao kaka.
Vile vile vya kwikwi ndio vinaanza walivyojitabiria wenyewe.
Nakwambiaje kaka, sasa hivi tunapiga za vichwa tu ka. Ukienda kwema ndagonga cha kichwa ka. Yaani sasa hivi watapiga milio, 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 milio mpaka milio kaka. Simba hii haishikiki, Simba hii haitabiliki. Simba hii inachukua kombe na tukichukua kombe ndo mtakufa kabisa kuda dedeki.
Kuna paredi kubwa.
Na kwanza kuna paredi ya gari. Tuna paredi ya kombe la NBC, tuna paredi ya kombe la CRDB. Kaka tuna paredi hizi sisi.
Na muungano wa muunganishi.
Na muungano. Muungano sasa tualibia shughuli kule wakaleta uchawi na muungano pia. Kaka sisi hao kaka.
Kwa hiyo watu watakaa mjini kweli hapa Muktar?
Kaka hakuna mtu kupumua sha kwamba sisi tunagonga za kichwa, tukiema tunagonga tena za kichwa. Sisi hao kaka. Mwaka huu sisi mwaka wetu. Mwaka huu ni mwaka wetu sisi Simba Sport Club.
Mwaka huu ni mwaka huu.
Utake ni wa kwetu, usitake ni wa kwetu. Sisi hao kaka.
Na nilipata bahati kumsikia Magoli bana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alisema Simba haisajili kwa kumkomoa mtu. Kuna watu wanasema wanakomolewa kwenye usajili.
Sisi hatukomoi mtu. Kama alivyosema mwenyekiti wangu Magoli, hatukomoi mtu. Sisi tunahitaji raza na testa. Ndio maana nataka nikukumbushe kidogo. Sisi dirisha kubwa pale, unaona timu yetu ilikuwa mwanzo wa msimu ilikuwa haieleweki. Tukafika siku tukawa tuna draw tunafungwa. Dirisha dogo, watu walioletwa wachache tu. Wachache tu. Nadhani unaona balaa lake.
Moto umewaka.
Moto umewaka. Moto ni fire. Kwa sababu ukimgusa ni Basegwe anasema tulia. Mimi nimesajiliwa Simba. Ukimgusa Luemba ndo hatari. Ukimgusa Clatous Chota Chama, huyo unajua nikimsemea kama nahubiri. Clatous Chota Chama.
Sio watu waelewe.
Hey, mabalano yafanya jamani jamani, Mtume Muhammad. Sijakaa vizuri, kuna kibabage in the building. Ni watu wachache tu. Ismail Tule unaona balaa lake. Si unanielewa?
Wakiwasha.
Jamani Simba, jamani Simba. Tuwekee ulinzi.
Mwekewe?
Tuwekewe ulinzi Simba. Ndio maana nakwambiaje, tusubiri hapo dirisha ile hapo uone. Tunaongeza wachache tu ambao wanakuja kuongeza nguvu. Kaka, usipoangalia kwa makini, usipoangalia kwa makini, tunachukua ubingwa yote sisi mfululizo.
Nachukua ubingwa misimu mfululizo.
Yote mfululizo.
Hamumpumzishi mtu.
Kaka, na timu leo hii hata ukimsikia mchambuzi anaizungumzia Simba hapati tabu na uonekani chawa. Zamani tulikuwa tunaizungumzia Simba, unaonekana ule naye si chawa tu ule, yule chawa. Lakini sasa hivi ukiizungumzia Simba unakuwa una akili timamu kwa sababu unazungumzia kitu ambacho kinaonekana. Leo hii ukizungumzia golikipa wangu ana perform, sawa. Ukimzungumzia mabeki zangu wana perform. Leo hii Deroko hayupo, anacheza Vedatus na timu ina perform.
Hamna kakani kuvae sasa.
Nisikize vizuri. Leo hii Deroko, sawa, hayupo, anacheza Vedatus na timu ina perform. Sasa wewe utakuja kusema vipi Simba kwa ubaya?
Huwezi kaisema.
Tutakuona kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye akili yako.
Kuna watu watakuwa wamekusogeza, wamekutuma bana.
Kabisa. Simba sasa hivi inakupa radha, inakupa utamu na inakupa ubingwa. Simba hiyo kaka.
Najiamini sana.
Anajiamini kwa sababu timu ninayo, timu nayo ndani, nayo nje, na mabosi nao na natamba nao.
Hiyo nje hiyo sijaelewa hiyo kodi ya nje. Hebu nifungulie kodi.
Nje. Wewe sikupe vingi, kuna watu unajua kuna watu wanatusikiliza, tujichanganye. Sasa hivi hatujichanganye, tushajua. Si unanielewa?
Watu wanafuatilia.
Hizi mechi zilizobakia. Hizi mechi zilizobakia. Aha. Inatoka kama tunaenda kupigana jihadi.
Hizi mechi zilizosalia hizi.
Kaka, mimi nataka ubingwa with or without. Nataka ubingwa kivyo vyote vile.
Kivyo vyote?
Mimi nimekosa misimu minne kama sijakosea ubingwa kaka. Nimeonewa misimu minne kaka. Sasa hivi zimebaki alama hizi.
Mbili.
Zimebaki alama hizi.
Mbili.
Zimebaki alama hizi.
Mbili. Ila unakumbuka mwaka jana alichukua kwa alama moja.
Mwaka jana sasa. Mwaka jana ulikuwa unaona kuna motisha wa namna hii.
Lakini sasa hivi unaona tunamotisha, mtu unaongea unajua kabisa hapa ninachokiongea kina mantiki. Si unaelewa ndugu yangu? Yaani sasa hivi naomba kwamba hata ukizungumzia Simba unaonekana wewe uko smart. Si unaelewa?
Yeah.
Simba mwaka jana ya mwaka jana, Simba mwaka jana ilikuwa nzuri kwa nafasi yake. Kuna Simba ya sasa hivi. Simba kina Ribase Gwe, Simba kina Chama, Simba kina Aula, Simba kina Kibabage, Simba kina Vedatus. Jamani Simba, Simba kina Kagoma, kaka, nisikize kwa makini. Si unaelewa?
Nakusikiliza kaka.
Ndio maana kwambaje mimi ubingwa NBC. Utake usitake na uchukua. Na uchukuaje? Subiri uone hapa tukitoka kwenye likizo yetu.
Kuna mabomu umeshaandaa.
Kaka, na uzuri magoli, umeona Aishasema mechi zilizobakia. Mechi zilizobakia bodi ya ligi na marefali wachezeshe kihaki.
Zilizobaki. Chezesha
Sisi ni watu ambao tunacheza mpira wa haki. Nadhani umeona hatuna skendo ya aina yoyote ile. Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Nirudishe bana.
Sawa. Hatuna skendo ya aina yoyote ile, lakini kuna watu wana skendo.
Yoyote ile.
Mpaka leo hii jemedali yuko nani? Mpaka leo hii nani Mzajambia yuko wapi?
Yupo asikiki.
Yupo anatamba. So alisema anampeleka mahakamani. Wewe bwana mwandishi unaenda wapi?
Ila siku ni kile kituo chake alichokuwa anafanya kazi.
Kaka, yule ategemee kituo si anaishi, lakini wewe si mwandishi mwenzenu ana survive.
Ana survive.
Walisema kwamba asipoomba msamaha wanampeleka wapi? Je, mpaka sasa hivi mahakama iko wapi?
Mahakamani.
Iko nini? Iko Pakistani au watu hawezi kwenda?
Kimya.
Au iko wapi iko?
Watu kimya.
Watu kimya kaka. Ndio maana nakwambiaje? Kwa kuanzia pale watu wenye akili tunajua kuna kitu. Na ndio maana hata Magoli tunanukuu kipande kidogo cha Magoli amesemaje?
Cha magoli.
Bodi ya ligi na marefari wachezeshe mechi zilizobakia, wachezeshe kihaki. Una take concept.
Hapo na teki hapo nimechukua.
Una take concept. Tuishie hapo na kusema kwamba mechi zilizobakia ni ndio kama mimi kitu ambacho kitanitenganisha na ubingwa ni labda Mwenyezi Mungu asitake.
Basi.
Ili sio Simba Sport Club. Kaka, mimi naonesha mpira dhahiri shairi.
Safari hii.
Na ndio maana mimi timu zote ambazo nakutana nazo zinakuwa za hoti.
Zinakaza.
Nakwambiaje, mimi nimekutana na Dodoma hapo. Nadhani umeona, Nadhani umeona Dodoma walicheza mpira kweli.
Nimeona ile mechi.
Walicheza mpira. Kesho kutwa nakutana na Singida. Utaona maajabu sasa.
Maajabu ya mpira.
Utaona hao ndugu yake na huko uone sasa huko anavyonikazia. Mimi sinakwambia.
Akina huko.
Akina huko mimi nakutana Pamba hapa kesho kutwa. Utaona.
14 Pamba, 17 Mbeya.
Haya.
Unafuata Coast nusu.
Nafuata Coast. Sijakaa vizuri nakutana na Singida. Kaka, nadhani utaona hapo. Utaona maajabu. Pamba yule ambaye anafungwa huku kama vile afungwi, sawa. Afu uone Pamba anakutana na sisi. Uone Singida anakutana na sisi. Ndio maana kwamba sisi tunacheza mpira ambao mwenyewe ukiuangalia unasema wale pale ni wale ni kitu gani wanachokionyesha kaka.
Wawakilishi wa kimataifa.
Kaka, sisi ni wawakilishi kweli kweli wa kimataifa. Sio wa kudownload Alibaba. Sisi ni kweli kweli. Ndio maana sisi tukienda kimataifa hatupati tabu.
Mshazoea huku.
Sisi tushazoea eka eka. Yaani nyewe mnavyokuja sisi tunawapokea. Ndio maana ninavyokuambiaje, Dodoma juzi walituonyesha mpira, mpira. Wale Dodoma walicheza mpira.
Alikaza.
Sio mbele, sio nyuma, lakini umeona watu mistake yao moja tu tumemmaliza.
Sure. Ndio timu kubwa hiyo.
Ndio timu kubwa inafanya mambo hayo. Sio timu unakuta mtu mara sita. Yaani mpaka mwenyewe unaangalia unaona unakosa una ladha. Ndio maana mimi sasa hivi nataka niongee na uongozi wa Simba, sawa? Sasa hivi viingilio vipande.
Mpandishiwe viingilio.
Viingilio vipande kaka.
Sio 10,000 tena.
Ladha inayopatikana Simba ni kubwa kaka. Ladha inayopatikana Simba Sport Club ni kubwa. Viingilio viongezwe.
Na nyie mko radhi.
Sisi tuko lazi kaka. Sasa wewe unaenda kumwangalia Chama. Chama mtu ambaye anapiga dribble mpaka Zambi.
Jibo.
Anapiga dribble mpaka Zambi Chama. Kwa nini usiende
Kwa nini kiingilio kisiwe kikubwa?
lazima kioke. Wewe unaenda kumwangalia Libasse Gueye anavyotembea huku pembeni, anavyochekecha yeye. Kwa nini kiingilio kisiongezwe kaka? Ukiwa na stress, ukisikia Simba anacheza, nenda kaangalie kaka, stress unamaliza.
Simba hii
Kaka Simba hii. Simba hii hata vigagio unaweza ukaipigia hata kama ukiwa kanisani.
ndio hii Simba.
Ndio Simba hii kaka.
Na Muktari, tumalize na lolote lile.
Mimi naweza nikasema kwamba tuendelee kuisupport timu yetu. Tuache maneno maneno. Wachambuzi wamekuwa wengi sana wanaoattack Simba. Si unaelewa? Na sisi mashabiki tusiingia katika mfumo huo. Nimemwona my brother, nimemwona babangu, na ni kama babangu. Apunguze uchangamfu.
Nani wewe baba?
Mwarabu apunguze mchangamfu.
Kachangamka sana.
Kachangamka sana, apunguze uchangamfu. Sio, unajua sometimes ukizungumza kweli utakuwa unazungumza kwa sababu ni akili yako. Kama mimi leo ninavyosifia Simba yangu, maana yake ni akili yangu. Lakini sasa isifie kipindi unaiataki timu ambayo wewe inakupa umaarufu, alafu sasa unaiataki kwa ubaya, sio vizuri. Sababu leo hii nimesikia interview yake ndugu yangu kwamba anadai kwamba gari kama limeletwa used lirudishwe.
Rudisho, wanataka kadi.
Jamani, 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 jamani. Eliza hata ikija used tu bei yake hatuiwezi.
Ile used tu.
Used tu iandikwe, hatuiwezi kaka. Kwa apunguze uchangamfu. Yule ni shabiki bora sana. Sawa, yule ni msema ukweli, lakini ikifika kipindi apunguze uchangamfu, aache mpira uongee. Si unaelewa? Mashabiki wa Simba wote tuache mpira uongee. Sisi unajua mpira, unajua mwanzo imetoka kwenye kutuenjoy. Sasa hivi imeingia kwenye maisha. Si unaelewa? Sometimes kuna watu wanaishi kwa sababu ya mpira. Mpira sasa hivi umepata thamani. Leo hii wewe shabiki ambao unaaminika unakuja kuzungumza kitu ambacho kina ukakasi, kitaleta shida kwa watu wenzako. Sababu leo hii alichokizungumza kipo sawa, si maoni yake. Lakini sasa kwa mashabiki wa Simba tunaweza tukatengeneza ukakasi. Yaani kuna nini hapa?
Kuna nini hapa?
Sasa mwisho wa siku utaleta shoti ambazo hazina kichwa wala miguu.
Wala.
Sababu leo hii mtu anasema yule atakuwa mtu fulani kamtuma, kumbe ni akili yake tu. Si unaelewa?
Hajatumwa na
Ni haki kuongea, lakini je, unachokiongea kina mantiki gani kwa klabu?
kwa klabu
Kwa sababu leo hii unakuja unasema kwamba basi kama hiyo tauzi ilirudishwe. Sisi hata used yenyewe tulikuwa nalo.
kwa nani?
Sisi tulikuwa tunatumia Dragon. Sawa. Ile kipindi wachezaji hapa na Kigoma wanapanda ndege. Leo hii tumetoa hiyo wanasema Eliza used. Leo hii hata tukienda Kigoma sio tukapanda Eliza tukafika. Sio, unaelewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Tushukuru tulichokipata. Kwani Jayrutty aliahidi nini?
Sijaidi gari Eliza kama ndio yenyewe.
Gari gani? Lililoletwa nini? Kwani limeletwa pale Tata? Limeletwa Fuso?
Ndio lenyewe.
Limeletwa nini? Si Eliza? Basi tu relax. Tulilolipata tuseme tu alhamdulillah, tushukuru kwa sababu wachezaji wetu watakuwa sasa hivi wanapanda kitu cha kwetu. Aondoke ile tabaki la Simba, asiondoke ile basi tabaki ya nini?
La mnyama.
La mnyama. Kwanza tupunguze uchangamfu, mashabiki wa Simba. Tuna uchangamfu sana. Tuupunguze. Sasa hivi tuiombee Simba yetu. Tuna NBC tunahitaji, tuna CRDB tunahitaji. Sio, unaelewa? Vita yake sio ndogo. Tunazungumza tu. Vita yake sio ndogo. Kilichobaki sasa hivi ni kuisupport na kuiombea. Tukipunguza uchangamfu, timu yetu tunaiona pale, tunataka tende worldwide. Tukianza sasa hivi kubishana bishana hivi, sijui hii baba yangu Mwarabu kazungumza nini, sio Muhindi yule. Muhindi kazungumza nini, na kwa ijengi. Sio, unaelewa? Inabidi sasa hivi sisi mashabiki wa Simba Sport Club tujenge timu yetu. Sisi tukiwa imara, hata wale mashabiki nini wachezaji wanatuona.
Wachezaji.
Unajua sasa hivi, unajua sisi wachezaji wanatufuatilia.
Ya.
Sio, unaelewa? Mchana kumbe sasa hivi timu yetu ina morali, nao wanaongeza morali. Sasa vitu vidogo vidogo kama hivi tena tunaanza kubishana kelele, waache wale wengine wateseke na gari letu. Sio wewe, wewe unatakiwa usupport. Hicho tu, tulinde, tuheshimu, tuheshimu mipaka yetu. That is it kaka.
Shukrani.
Shukrani ndugu yangu.